Jumanne tutakuwa tunapita kwenye chumvi ya agano.
Oh yes.
Na katika kupita katika chumvi ya agano, tutapewa na chumvi ya kwenda kutumia manyumbani mwetu ya siku mbili.
Sawa. Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Ya siku ngapi?
Mbili.
Mbili, na maelekezo maalum kwamba ndani ya mwezi huu wa pili kuna maamuzi yatatokea kwenye maisha yako na yatakushangaza.
Sawa. Ehe. Oho. Yes.
Yatakushangaza.
Amina.
Na utajiuliza, hivi ni mimi ama ni mwingine?
Wewe.
Zile siku unazozitarajia ya kwamba ni siku zilizopangwa na Mungu, ya kwamba zimebeba utajiri wako, zimebeba hatima yako, zinaweza zikabadilisha historia ya maisha yako.
Ndio. Oh yes. Sawa. Oh yes.
Unasemaga iko siku itatokeaje bila kufunguliwa mlango?
Eh.
Kufanikiwa kwako kumefichwa ndani ya siku, tarehe iliyofichwa, siku iliyofichwa ya kukutanishwa na watu sahihi.
Kabisa kabisa. Amina. Oh yes. Amina, amina, amina.
Tarehe za matukio makubwa.
Amen.
Kama vile ulivyo na tarehe ya kuzaliwa, ndivyo ambavyo kuna tarehe ya kufa, ambayo ndio mwisho wa siku zako.
Sawa. Amen.
Kama hizo tarehe muhimu mbili uko nazo, hata tarehe za kukutanishwa na watu ambao ni waokozi wa maisha yako zipo, zimezikwa, zimefunikwa.
Sawa. Zipo. Oh yes. Kabisa kabisa.
Tunakwenda kuzifunua hizo tarehe katika jina la Yesu.
Amen.